Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nikukaribisheni wote katika chaneli ya Kwetu Sote, Alhabib Sheikh Al Habib Yahya from Dar es Salaam, Tanzania. Nimerudi, nimerudi, nimerudi. Nataka niseme mambo yafuatayo. Tunaposema mganga, basi tunazungumzia stage nyingine, nguvu nyingine, nafasi nyingine, mfumo mwingine. Na tunapozungumzia mtibiwaji au mjengwaji, muhudumiwaji, tunazungumzia nguvu nyingine. Sasa pana mifumo watu inabidi waelewe, na kama wasipoelewa wanaweza wakatapeliwa pesa nyingi sana na watu matapeli, au wakapoteza muda, wakapoteza wakati, wakapoteza time, kisa tu wao wameshindwa kuelewa. Jamani, pana muuza duka na pana muuziwaji. Pana yule ambaye anauza duka la jumla na pana ambaye anauza rejareja na pana ambaye anatoa China na kuna ambaye anatoa kiwandani. Hawa ni watu tofauti, kila mtu ana nguvu kiasi chake, ana namna anavyoifahamu product, bidhaa kwa kiasi chake. Huyu anayekuuzia wewe kwa jumla anaifahamu product kupita yule ambaye anainunua hivi hivi, na yule wa kiwandani anaifahamu product vizuri, subhanallah, kupita yule ambaye ananunua tu ishafungwa anawauzia watu. Hasa mimi napata kigugumizi. Pana mtu ambaye anasema, Alhabibi, nisaidie, nisaidie niwe na uwezo wa kufahamu elimu za kimaruhani kama wewe. Kama mtu wasema kama wewe, nifahamu elimu za maruhani kama wewe. Mbona ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja, haiwezekani. Yaani wewe ni wewe na mimi ni mimi. Yaani especially kwamba je, kile kinachonipa nguvu mimi na wewe unacho? Kile kinachonipa power mimi kikani charge nikawa full charge, na wewe unacho? Hili ni jambo la kuzungumza. Je, na wewe unacho kinachonipa nguvu mimi na wewe unacho? Hasa kwa hiyo kuna issue ambazo zitambu. Kuna mtu ambaye anasema nataka niwe na uwezo, yani mtu kabisa kesi, na hii kesi imenijia hata leo. Mtu anasema nataka niwe na uwezo wa kumsaulisha mtu yoyote nayemtaka. Nikamwambia basi hapa upewe jini bwana, upewe jini. Ah, mimi nataka dawa tu unifanyie. Haiwezekani. Yani nguvu unazohitaji wewe anaweza akazifanya mtu mganga na mtu mwenye elimu, lakini hakuna mtu ambaye anafanywa mambo akawa na uwezo kama huo. Basi uwe na majini, umiliki majini. Sasa ndio uyatume, msaulishe huyu, mfanye hivi iwezekane. Kwa hiyo sasa kuna issue nyingine sasa unaona kama hata tunachoshana, yani mtu anataka vitu ambavyo haviwezi, yani kitu ambacho hakiwezi. Na alafu pia issue zingine pia mtu anasema na mama yangu ana miaka 22 sasa ni kichaa chizi, nimetumia madawa mengi hajapona. Alhabibi, wewe nakuaminia sana, nielekeze dua ya kumsomea apone. Kwa kweli kazi mimi siiwezi. Miaka 25 alafu nikuelekeze wewe dua, wewe si mganga, wewe si mtu, umsomee tu wewe dua. Kwani ukumsomea siku zote na akapona? Mtu huyo anahitaji afanyiwe matibabu. Mlete tumpikie vya kumpikia, tumwambie vya kumwambia, tumfanye vya kumfanya. Kama kuna uwezekano Allah ataleta kheri yake, alhamdulillah. Hasa usumbufu mwingine kwamba ni mimi mtu wako anaumwa, hauwezi kumleta ofisini au hauwezi ukatuonesha naye. Hapana, kwani hauwezi ukanipa dua yote nikamsomea akapona? Wallahi nendeni darasani mkasome, pana chuo pale Tanga kipo la Ghazar, mkasome hizo mambo, lakini mimi si mfundishaji hizo mambo. Especially darasa nazotoa YouTube zinatosha, yani hakuna kingine zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo, kwa sababu Wewe na kuingia akilini mtu miaka 25 yuaumwa uchizi, nikupe dua tu wewe umsomee kwa kalama gani ulokuwa nayo? Kwa benanilia, kwa nini hizi? Kubuli gani ulizokuwa nazo kumsomea pone? Kwa hiyo kuna ishu zingine, hem, tuelewane ndugu zanguni. Mambo mengine ni mambo hayana akili. Pana maradhi wallahi uweze kuwa unaumwa nikasema mbona hiyo issue ndogo. Mtu ananipigia simu, shehe, mimi naota ndoto mbaya. Na wewe nikakuelekeza fanya hivi ziondoke. Au shehe, mimi ndoto zangu haziji kabisa, jaribu njia hii. Haya ni maradhi ya kujitibia mwenyewe. Unaweza ukawa unaumwa kichwa, ukampigia daktari naumwa ishi na ishi, akasema hii ni dalili ya kichwa, ukaenda ukanunua Panado au hii paracetamol ukanywa. Lakini kuna maradhi mengine mpaka uende hospitali. Huwezi sema mimi na uvimbe tumboni, daktari hapo Muhimbili, hem nielekeze tu mwenyewe nijipasue, nijipasuaje, alafu nijitoe uvimbe. Kwanza ni kuwakosea watu heshima ya akhi. Na huyo daktari atakukatia simu kwa sababu hata anaongea na chizi, mtu ambaye hana akili. Sema mimi unijibu, nimekukosea nini? Nitakujibuje na una akili nzuri? Nitakujibuje na mtu ni kichaa, nitakujibuje? Huwezi kuwa na uvimbe kichwani au una shida ya figo, inabidi figo yako isafishwe, ukasema daktari, hebu nielekeze nijisafishe mwenyewe huku nyumbani. Ya akhi, heshimuni taaluma hizi ya akhi, heshimuni. Hasa mtu mimi nikiona akili zako ziko hivi, nakuweka kwenye kundi la chizi, huyu ni mwenda wazimu, hana akili nzuri. Mtu anasema wallahi, mtu anathibitisha, shehe, niko na shida gani? Kuna shida moja mbili tatu. Ah, wallahi shehe, umesema mule mule na watu zaidi hata 20 wameniambia hivyo hivyo, shehe, umefanua vizuri sana, umefanua vizuri. Shida yake ipi? Ana majini, ana vitu mfano kuna watu wanalishwa misumari tumboni ya. Au mtu anatiwa nyoka tumboni, afu anakwambiaje? Sasa shehe, hamna dawa yoyote utanielekeza ninunue tu ili itoke? Ah, ya akhi, mimi nakula kupitia tiba ya akhi. Si kuelekeza watu. Nakula kupitia tiba, nalipa kodi, nasomesha familia yangu inakula kupitia tiba. Hata mimi nichokuelekeza kwa namna tiba za hivyo. Ugonjwa kama huo umekaa miaka 10, niseme ukanunue, kanunue mwosha fedha unywe. He. Kanunue mjafari unywe. Ndio upone kweli? Hivi daktari waenda pale kutibiwa pale hospitali, wewe una uvimbe kwenye ubongo. Una uvimbe kwenye ubongo, kwa hiyo kanunue tu paracetamol au kanunue kisu ujipasue, jipasue vizuri, umesikia? Usijipasua jikwangue kwangue, ukiona mweupe toa, mweusi wacha. Hatuendi hivyo ndugu zanguni. Kwa unapohitaji nguvu, tambua unaomba nguvu ya aina gani? Wewe ni nani? Usitake nguvu zikakuharibu ya akhi. Unataka nguvu upewe mijini kugharibi, uharibu familia yako, uharibu maisha yako kwa sababu mambo hata yasiyofaa. Unapotaka nguvu, jua kupangilia zile nguvu, jua kupangilia zile nguvu. Lakini pia unapotaka kuelekezwa mambo, huu si mchezo wa kuigiza. Yaani huu si mchezo wa kuigiza ukaniambia mtu miaka 25. Na kuna mwingine ameniambia nadhani wiki iliyopita, ana mtu wallahi billahi alaika, ana mtu ambaye so kalala miezi 9 hajawahi kuamka, na mahospitali mpaka wamemrudisha nyumbani, hana tatizo lote na hajafa. Afa anakwambiaje? Nasema ati hamna dawa yoyote unielekeze nikanunue hapa stand. Khabith al-amal fidhul jahili murakkab. Wewe si muungwana ya akhi, unaleta mchezo mchezo kwenye fani za watu ya akhi. Dawa hanywa apone ya akhi. Kwanza katika mifumo hii ya kitabibu usipende sana kuonesha hizi issue za magic. Utakuwa uli kula kwa jasho lako, mtibie mtu apone, uhakikishe ulipe pesa yako, ukale na Mwenyezi Mungu atashuhudia. Lakini utani utani huu unisumbusumbue niseme kanuni nini, hapana hizo. Mnenda kwenye maduka ya asili yako mengi, watakwambia dawa ya kwenda kumwamsha, lakini mimi sina dawa nayojua mimi. Mfano uchukue miti mitano, mti fulani na mti fulani, uchukue uchanganye, utwanje, ufanyeje. Allah, muda huo unaupata wapi Sheikh kukuelekeza hivyo? Mimi ndugu yangu huyo. Kwa hiyo tuangalie hizi masala, tuheshimiane hizi fani. Daktari wa hospitali tumheshimu, dereva tumheshimu, kondakta tumheshimu, agent tumheshimu, mtabibu tumheshimu. Yaani heshima iwepo, ziwepo heshima, ziwepo heshima katika hili na tutafanikiwa katika hili na tutafanikiwa. Huwezi kwenda kununua picha dukani ukasema au nielekeze namna kwenda kuichora mwenyewe tu, nielekeze.
Na umeshinda, mtu amekuchambulia zile picha, amekuchagulia. Huu si uungwana. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana.